Naomba nitoe taarifa kwenu kwamba Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameridhia kwa siku ya tarehe 23 mwezi huu wa 8, na ndio siku anzilishi ya zoezi la sensa, iwe ni siku isiyokuwa ya kazi. Na kwa hiyo nchi nzima siku ile wale ambao watakiwa kwenda kazini watabaki majumbani na kuwapokea makarani wa sensa, kuendelea kuwapa ushirikiano kwenye zoezi la kuhesabiwa, na itawezesha pia wafanyakazi hawa zoezi hili watakaposhindwa kukamilisha siku ya kwanza, na kwamba litaendelea au litawataka kupata takwimu yoyote ile ambayo itapatikana siku ya pili, basi siku ya pili wanapoendelea kazini huku watakuwa wameshapanga panga vitu vyote vinavyohitaji kwa na makarani wa sensa kuweza kutoa maelezo husika. Na kwa hiyo basi tunaamini kwa ridhaa hii ya Mheshimiwa Rais mambo yetu sasa yatakwenda vizuri sana ya uendeshaji wa sensa hii. Sambamba na Jamhuri ya Korea Kusini kutupatia msaada wa vishikwambi, leo pia tumepokea zawadi ya vifaa vya kutangazia sensa, nayo ni sare za fulana kutoka kwa benki yetu ya NMB. Wametutengenezea fulana za zaidi ya shilingi milioni 20 kama walivyoeleza, fulana ambazo zitagawiwa kwa watendaji wetu wa sensa kwenye maeneo mbalimbali. Na kama ambavyo mtendaji mkuu ameeleza hapa kwamba benki ya NMB inashiriki kamilifu kwenye jitihada za serikali kutangaza sensa, kuhamasisha watu kujitokeza kuhesabiwa kuanzia tarehe 23. Wao wamefanya matangazo haya katika sura mbalimbali. Wameeleza hapa kwamba matawi yote nchini na mawakala wao wote nchini, kila walipo pana nembo ya sensa inayoendelea kuhamasisha wananchi wanaopata huduma kuondoka na ujumbe wa kushiriki kuhesabiwa siku ya tarehe 23. Lakini leo hii wametuongezea t-shirt ambazo zitavaliwa na watu wanaotembea maeneo mbalimbali.